Sheikh anasema wa imma lisu'il qasd, na imma ni kwa malengo tu mabaya. Wana malengo mabaya, haithu aradu bidhalika at-tanfira an ahli sunnah, wamekusudia tu kuwakimbiza watu na ahli sunna. Ndio malengo watu wengi wanakusudia tu kuwakimbiza watu na da'wa salafia, lakini hawawezi. Hii dawa ni dawa ina watu wengi sasa hivi, na kila aliyejichomoza na kujitokeza kupambana na dawa hii ameanguka. Uongo kweli? Tuwahurumia tu vile vitoto vidogo vichipukizi kwenye ilmu, eti wameghuriwa. Laqad dharraka man gharrak, wamedhuriwa maskini na wale wadanganya kwamba labda wakipambana na da'wa salafia na maduati wa kisalafi wanaweza kupata watu, labda wakapendeza, wakapata atbaa. Umekudhuru, ushavunjika mgongo wako, umevunjika mgongo wako. Wapi bwana, mashindana najua wapi? Acha makeke na mayowe bwana, mambo yana wenyewe. Nazi kushindana na jiwe ni kumaliza umri wewe bwana, maliza umri wako, acha makeke na mayowe bwana, mambo yana wenyewe. Kwani wafikiri hao kina Dr. Abdurrazzaq Ibn Khalifa Ash-Shaiji aloandika kitabu Al-Khututu Al-Aridha au Khututu Aridha liusuli ad'iyai salafia al-jadida, wafikiri hali yao iko? Sababu salafia jadida iko ilipotoka bwana. Utakuja kusema nasema naeka kiforo na mhadhara. Hali yao ikoje? Wameambiwa dua mbaya, wamezungumzwa na Sheikh huyo bwana Sheikh Al-Albani amemzungumza. Ameandika vitabu viwili huyo bwana. Adui wa da'wa salafia. Ndio akasema salafia jadida. Jadida usanii wameiokota okota tu. Sasa ukitazama wewe mtu kama ni Ali alioleta mustalahu huu, wana wachuoni wakubwa akiwemo al-Imam al-Albani wameeleza na mabaya aliyofanya, na akaweka misingi zaidi ya 30 ya da'wa salafia jadida na duati salafia jadida. Mwenyewe yuko wapi huyo alofanya hivyo? Ni mwanasiasa wa Kuwait. Ukimtafuta utamkuta katika mitandao. Alikuwa anaulizwa, tuna mwandishi wa habari, nini hukumu ya kutoa aibu za watawala na kuwataja watawala katika manabir, tashhir uyub ulati al-umur na kadha, kufanya tahyij? Akasema halal. Waandishi wa habari wawili anamuuliza hukumu, yani sema hukumu, anasema halal. Wakamuuliza swali, ni nani alozungumza katika ulama? Akasema ana. Mwandishi wa habari akamuuliza anta alim? Akasema ana alim.
السلف مو من عادة الوقوف ضد السلطة، فهذا طرح إشكالية. فتصويت ضد رئيس الوزراء طرح إشكالية في جزء
لا طرح سعودي، هذا فكر السعودي مو فكر الكويتي.
لا في الكويت كان
لا لا لا،
واضح.
يعني علي العمير شنو يطرح؟
الفكر السعودي.
لا بسألك سؤال، علي العمير شنو يطرح؟
شنو الفكر السعودي والفكر الكويتي بعد غير دكتور؟ نفس ذاك اليوم حلال بالكويت حرام بالسعودية.
يا جماعة الخير، بالسعودية بالسعودية
بس انت تعليق على بعض.
خلينا نكمل النقطة، الجملة قفلة بس، قفلة.
ممنوع نقد ولي الأمر، يبدأ من الملك.
ممنوع ولا حرام؟
حرام عندهم.
والكويت حرام؟ الكويت حرام؟
لا الوزير
بالشرع، بالشرع دكتور شريعة.
حلال ولا حرام؟
بالكويت تستجوب رئيس الحكومة بالكويت.
حلال ولا حرام؟ ولي الأمر ولي الأمر شرعيا حرام.
شرعيا حلال ولا حرام؟ شرعيا تنتقد ولي الأمر بالمنابر.
شنو؟ إيه عادي.
منو قال فيها من العلماء؟
أنا قلت فيها العلماء.
أنت عالم؟
أنا عالم. طيب بعد
خلينا
دكتور
Ni mwanasiasa tu, ni mtu wa siasa na fitna. Fitna ngapi wazifanya Kuwait? Na ni mwanafunzi wa nani? Abdurrahman Abdul Khaliq.
Yanafahamika mambo haya, vitabu vipo, watu mambo haya msione kwamba mtu leo akatokeza majadida salafia jadida.
Sasa si ndio nikakwambia hawa ni salafi uchwara. Ndio wakaitwa majadida. Yaani sio wale ambao
kuona kama vile wewe una wafuasi wako, wewe una salafu wako katika hilo waliokutangulia watu waovu. Wewe una as-salaf at-talih, sasa as-salafu salih, wewe una as-salaf at-talih, una wafuasi waovu katika hilo na wanajulikana na wamefedheheka na wameanguka.
Ndugu zetu hawa masalafi, masalafia jadida,
wewe una wafuasi wako, wewe una salafu wako katika hilo waliokutangulia watu waovu. Wewe una as-salaf at-talih, sasa as-salafu salih, wewe una as-salaf at-talih, una wafuasi waovu katika hilo na wanajulikana na wamefedheheka na wameanguka. Sasa nani atasimama dhidi ya dawa? Ufalume umeondoka watu leo. Ndio maana wengine wapambana, wanajua hakika ya mambo, lakini wanapambana kwa sababu ufalume umewachomoka. Ufalume umewachomoka, wanachukua.